Hutuba yetu leo huenda itakuwa hailingani na ilmu yangu, lakini inawezekana pia isilingane na umri wangu. Lakini kama Waislamu tumepewa nafasi ya kusoma historia, kujua wapi tunapotoka na wapi tulipo, lakini pia kuzingatia wapi tunakoelekea. Na mimi nimeona ipo haja khutba yetu ya leo tuzungumzie waumini tunapopata fursa, nini tunatakiwa tufanye juu ya fursa ambazo Mwenyezi Mungu ametupa. Lakini pia yako maneno ambayo ni mashuhuri sana kwa watu, maneno ambayo yanayosema alfursa la tatakarrar. Anasema ya kwamba ni aghlabu, si mara nyingi kuipata fursa mara mbili. Kwa hiyo unapoipata fursa unatakiwa uitumie, na fursa ile ikupelekee wewe kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ujitahidi usipate fursa ambayo itakutoa katika toa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili hasa kwa mu'min ni jambo muhimu sana. Fursa zipo nyingi, lakini ukishaipata hiyo fursa itakupa msukumo wewe wa kumjua Allah zaidi. Umepata fursa ya neema ya mali, utumie mali vizuri katika kuchuma radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini umepata fursa ya wewe kuwa kiongozi, unasikilizwa, kauli yako ina nguvu kama Muislamu na mu'min, fursa ile isikuhuri ukatembea mabega juu ukajipiga kifua, mimi ndio mwenye amri au mimi ndio mwenye kauli ya mwisho, bali fursa ile itumie kwa kuwa na tawadhu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwe mnyenyekevu katika kutekeleza lengo ambalo tumeletewa hapa katika mgongo wa ardhi. Na Allah anasema hakuumba majini na wanadamu isipokuwa ni kwa lengo la majini na wanadamu ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwan fillah, na tutakuja kuangalia katika hutuba yetu Allah Subhanahu wa Ta'ala pale anapotupatia fursa, sisi fursa zile tukazitumia vibaya, nini matokeo yake na nini hatima yake. Na fursa hizi tujipime. Anaweza akapewa fursa mtu mmoja, mtu mmoja mmoja anaweza akapewa fursa, lakini wanaweza wakapata fursa kikundi cha watu, lakini fursa inaweza ikawa ni kwa shehia, fursa inaweza kuwa ni kwa jimbo, fursa inaweza kuwa pia ni kwa nchi. Kwa hiyo muumini unapopata fursa lazima uichunge fursa ile, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuacha bure. Kila kitu ameshatuwekea kwenye Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njoo pamoja nami sasa tusikilize vizuri na kwa makini, kisha haya ambao tutayachuma na kujifunza katika Qur'ani tuyalete katika maisha yetu. Wadharaba Allahu mathalan qaryatan, Mwenyezi Mungu anaanza kwa kutusimulia, kutupa hadithi iliyonukuliwa ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadharaba Allahu mathalan qaryatan, Mwenyezi Mungu anapigia mfano ima wa kitongoji, ima wa mji, ima wa nchi, ima wa taifa. Anasemaje? Kanat aminata mutmainna. Mwenyezi Mungu anatupatia hadithi hii tukufu iliyosimuliwa kwenye Qur'an. Upo mji, ipo nchi ambayo ilikuwa ina amani na utulivu. Mwenyezi Mungu anatuambia yatiha rizquha raghada min kulli makan. Kwanza tukubaliane, aminata mutmainna ni nchi ambayo ilikuwa na sifa muhimu mbili, amani na utulivu. Hizi ni neema kubwa sana, na ukiangalia nchi nyingi ulimwenguni zimekosa neema mbili hizi. Na leo Tunaona kwa nchi mbalimbali kukosekana kwa neema mbili ya amani na utulivu, kila kitu kimebadilika katika nchi hizo. Lakini Allah anasema aminata mutmainna, nchi ilikuwa na amani na utulivu. Hizi ni neema. Na mara kwa mara tumeona viongozi wetu kila wanaposimama wanashajiisha umma, jamani, amani, amani, kwa sababu amani ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayeteremsha amani katika nchi na katika nyoyo za waja. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya kutusimulia neema hizi mbili ya amani na utulivu, yatiha rizquha raghada min kulli makan. Si amani na utulivu tu, ni nchi ambayo ilikuwa na neema za kila aina, na sio kuwa na neema, ilikuwa na rutuba ya kila kitu. Allah ameipa riziki zake zinatoka kila kona ya nchi ile au ya mji ule. Hawakuwa na shida watu hao. Sasa njoo pamoja na mimi nikukumbushe kidogo. Ukisoma katika historia ya kisiwa hiki cha Zanzibar, kunako karne ya 7, Zanzibar ilifanya biashara ya masafa ya mbali na nchi za Kiarabu. Lakini ilipofika karne ya 19, Zanzibar ilipata nafasi ya kufanya biashara za masafa mafupi katika ukanda wa Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Afrika Kaskazini. Tunazungumzia karne ya 7 na karne ya 19. Lakini ukienda mbele zaidi utaipata Zanzibar. Bandari ya Zanzibar ndio ilikuwa bandari kuu katika ukanda wa Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Afrika Kaskazini. Na Zanzibar ndio ilikuwa sehemu ya soko kuu la biashara. Tukumbuke Allah anasema yatiha rizquha raghada min kulli makan, fursa zilikuwa zinatoka kila sehemu. Na tukirudi katika aya ilivyoanza, aminatan mutmainna, ukiwauliza watu wenye umri zaidi yetu watakwambia Zanzibar kilikuwa ni kisiwa cha amani na utulivu. Na sidhani kama yupo mtu anaweza kuyapinga haya, kwa sababu athari yake leo tupo karne ya 21, tunaona utulivu wa hivi visiwa. Tutakubaliana haya ambayo leo tunanufaika nayo juu ya amani, utulivu, ni kutokana na yale ambayo waliopita katika ardhi hizi na visiwa hivi vya Zanzibar waliyatengeneza, leo tunanufaika nayo walau kwa asilimia ndogo, lakini athari bado tunaziona. Zanzibar ilikuwa ni kitovu cha biashara. Zanzibar ilipata maendeleo muda mrefu mno, ilipata maendeleo ya kiuchumi, lakini Zanzibar ilipata maendeleo ya wanazuoni na wasomi wakubwa katika ardhi hizi. Tukisema maendeleo tunamaanisha maendeleo kweli. Mnamo mwaka wa 1837 Zanzibar ilikuwa nchi ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki kufungua ubalozi wake Marekani. Lakini Zanzibar ilikuwa na fursa nyingi ambazo nchi za Afrika walikuwa hawana mambo kama hayo. Zanzibar imewasha umeme mnamo mwaka wa 1870. Zanzibar tunawasha umeme baada ya Uingereza. Hivi vijana leo wanayafahamu haya? Jamii zetu leo tunayafahamu haya? Uingereza inawasha umeme, Zanzibar tunafuatia kwa kuwasha umeme. Ukisoma katika historia utayakuta hayo. Tulikuwa tuna kinu cha umeme ambacho kilikuwa Malindi, ambacho kiliwasha taa za stimu mnamo miaka hiyo. Lakini Zanzibar ilikuwa ni ya mwanzo katika masuala ya mawasiliano.
Mnamo mwaka wa 857 Zanzibar ilitandaza waya kwa ajili ya mawasiliano za wireless, za upepo, na tayari mawasiliano yalikuwepo hapa katika visiwa hivi mnamo mwaka wa 1857 tayari mawasiliano tulikuwa tunayo. Leo tunazungumzia karne ya 21, lakini Zanzibar ilikuwa ni nchi ya kwanza Afrika kuwa na treni. Leo tunaangalia Tanzania bara wana treni ya mwendo kasi. Zanzibar mnamo mwaka wa 1879 tuna treni inatoka mjini kwenda Chukwani. Zanzibar ni kisiwa ambacho Allah alikichagua akakipa neema ambazo zipo nchi mpaka leo hazijapata neema ambazo kisiwa hiki kilipewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah anasema wadharaba Allahu mathalan qaryatan, Mungu anapigia mfano kiinchi, kijiji ambacho kanat aminatan mutmainna, kilikuwa kina amani na utulivu. Zanzibar kilikuwa ni kisiwa cha amani. Zanzibar ni njema, atakaye aje ni kwa uzuri wa Zanzibar na sio uzuri wa mandhari. Hapana, uzuri wa Zanzibar, mwambao wake, uzuri wa watu wake, akhlaki na tamaduni za watu wa visiwa vya Zanzibar. Ndugu zanguni, Zanzibar ilikuwa ni nchi ya pili Afrika kuwa na kiwanda chake cha uchapishaji. Baada ya Misri, Zanzibar ilikuwa ni ya pili. Leo Zanzibar inaonekana haina maendeleo, ni nchi iliyoachwa kabisa duniani, lakini Zanzibar ni nchi ya kwanza kwenye ukanda wa Afrika Mashariki kuwa na lifti yake ya umeme. Ni nchi ya kwanza kuwa na lifti ya umeme. Vijana wenzangu, haya tunayafahamu. Katika jumba pale Baitul Ajab kulikuwa kunamo miaka hiyo kuna lifti ya umeme, lakini Zanzibar ilikuwa ina fursa nyingi sana. Zanzibar ni ya mwanzo katika nchi za Afrika Mashariki kuwa na televisheni yake ya rangi. Ikhwan fillah, Zanzibar ilipendwa kutokana na silka na tamaduni za watu walioishi katika visiwa hivi. Watu wengi wanaimithilisha Zanzibar na pepo ya dunia kwa ule uzuri wake. Ukiyazungumza haya kuna watu wananuna, wanavimba, wakasome historia. Ulimwengu wa kufunika historia umepitwa na wakati. Watembelee maktaba mbalimbali, watasoma haya. Na hii ni thuluthi katika ambao nayazungumza. Zanzibar ilikuwa na chuo kikuu cha Kiislamu, tutakuja kukitaja. Turudi kunako aya hii sasa, tujitafakari na tujiangalie. Allah anasema pamoja na kuwa na amani, pamoja na kuwa na utulivu, pamoja na kupata neema kila kona ya nchi ile, fakafarat bian'umillah, wale waliokuwa na neema na amani, kosa walilofanya wakakufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Zanzibar ilifika kwa neema zake za tamaduni ikaitwa Maka ndogo. Kwa nini Zanzibar imeitwa Maka ndogo? Zanzibar ilikuwa na chuo kikuu chake, Muslim Academy. Ilikuwa ni chuo kishiriki cha chuo kikuu cha Misri. Sasa niulize, chuo kikuu hiki kiko wapi? Au kilikuwa kiko wapi? Chuo hiki kipo au kimekufa? Malasafi shadidi, chuo kikuu cha Kiislamu kilichotoa wanazuoni wakubwa Afrika, chuo kikuu cha Kiislamu ambacho Allah alikitunuku kikawepo Zanzibar katika maeneo ya Mji Mkongwe, Kimesomesha wanazuoni wakubwa Afrika. Ndipo pale unaposikia walikuwa wanatoka watu wanakwenda Misri Al-Azhar kwenda kufutu masala, wanakwenda kuuliza masala, wanaulizwa mmeshapita Zanzibar? Mmekwenda Zanzibar kutaka fatwa kwa wanazuoni wa Zanzibar? Ni kwa kazi kubwa ya Muslim Academy iliyokuwepo Zanzibar, mji mkongwe, imetoa wanazuoni, imetoa wasomi wakubwa. Aina liaum iko wapi? Chuo hicho kikuu cha Kiislamu Waislamu kiko wapi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo Muslim Academy imekuwa ni sehemu ya kuuza ulevi mji mkongwe. Tunapita, ukipita Forodhani unapita kwenye jengo lile, gari zinapita katikati ya jengo. Kile ndiyo kilikuwa chuo kikuu cha Kiislamu Zanzibar, kimesomesha watu wengi. Kile ndio kilitengeneza watu, ikawa Zanzibar imesifika kwa wanazuoni wakubwa mno waliofanya mambo makubwa. Na ipo siku tutapata fursa, tutakuja kuwazungumza wanazuoni wakubwa wa Afrika Mashariki, hasa walioishi Zanzibar. Ni aibu kiasi gani tumevaa kanzu wengi, tunaambia Waislamu tuko idadi kubwa, lakini siku hadi siku athari za Uislamu zinapotea katika maisha yetu. Chuo kikuu, watu wazima wanajua, wanaosoma historia wanajua, pale pametoka mabwana wanazuoni. Nenda sasa hivi utakuta watu wanakunywa mvinyo, wanakunywa ulevi pale. Fakafarat bian'umillah, walipokufuru neema ya Allah, neema walizokuwa nazo wakafika pahala wakasahau. Allah anasema faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf. Alichokifanya Allah sasa, nyinyi nimekupeni neema ya Uislamu, nimekupeni neema ya mali, nimekupeni neema ya uchumi, hamkunishukuru. Allah akaondosha neema zile, akaingiza vazi la njaa na hofu. Baada ya kuyaacha haya, na sisi Mwenyezi Mungu hakutuacha bure. Leo treni iko wapi? Kama watu mnamo miaka hiyo, ndugu zanguni, waliweza kuwa na teknolojia mnamo mwaka wa 1870 kuwa na treni inayotoka mjini kwenda Chukwani. Lakini pia mnamo mwaka 1821 tukawa na treni ya pili iliyokuwa inatoka mjini inakwenda Bububu. Leo tunashinda wapi kupata? Na kwa nini tukose na tupo katika karne ya 21? Ni kuacha ibada na kuacha maamrisho ya Allah. Allah ameziondoa neema katika miji yetu. Hivi sasa aliye nacho na asiye nacho, kila mmoja analia njaa. Mnajua kwa nini? Tumemwacha Mwenyezi Mungu. Leo mwanadamu anaweza kumtegemea kiumbe, akafika pahala mpaka akadhalilika kwa kiumbe, akiamini kuwa kiumbe atabadilisha maisha yake. Wallahi thumma wallahi thumma wallahi, kiumbe hawezi kubadilisha maisha yako. Unapotegemea, tegemea kwa Allah. Unapohitaji ulinzi, tegemea ulinzi kwa Allah. Hakuna kiumbe ambaye anaweza kubadilisha maisha yetu. Ambaye anaweza kubadilisha maisha yetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoyabadilisha. Tulikuwa tuna simu Waislamu mapema mno. Zanzibar ilikuwa ni nchi mashuhuri duniani, nchi yenye heshima duniani. 1857 hapa simu zinafanya kazi. Leo unapiga simu, wakati mwingine unaambia simu imezimwa, kumbe iko hewani. Sisi wa mwanzo kuwa na mawasiliano, sasa hivi hatuna hata mtandao mmoja ambao uko hapa. Mitandao yote hapa inaingia, hatumiliki hata mtandao mmoja wa simu. Kwa nini? Na tuko katika karne ya sayansi na teknolojia. Watu kunako mwaka wa 857 watu wana mawasiliano.
1892 Zanzibar ina kiwanda inachapisha mpaka misahafu, inasambaza katika nchi nyingine za Afrika. Baada ya Misri ni Zanzibar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri, uchafu, uovu, uasi, dhahara alfasad umeenea nchi kavu na baharini. Hii ndio taswira leo ya miji yetu. Mambo ambayo yapo kwenye jamii zetu yanatoa machozi. Na wallahi, na wallahi, lakad intasharat kullu nawi alfasad walfasha fi biladina wa nahnu lam nataathar bidhalika. Msiba ulioje leo! Kila aina ya uovu, maasi, lana na balaa zimeenea katika miji yetu, wa nahnu lam nataathar bidhalika, wala hatuathiriki kwa machafu na maovu. Zaman zamani wazee wanajua, hapa kulikuwa kuna idara maalum ikiitwa Mambo Msiige. Mambo Msiige ilikuwepo Zanzibar. Mambo Msiige, maadili yaliangaliwa, maadili yalisimamiwa, mujitama ulikuwa makini katika kupokea mila na desturi. Mambo Msiige ilikuwa ikisimamia maadili. Wakikuona nywele zako umekata kidogo aina ya panki, bila kujali wewe ni nani, ni mtoto wa nani, panki yako inaondolewa. Umevaa suruali ya kubana, hapana, utachukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Umevaa nguo haifahamiki, utachukuliwa hatua. Mambo Msiige ilikuwepo hapa Zanzibar. Sisi kwenye jamii zetu tunaishi katika maasia na maovu, wala hatufikirii. Ndugu zangu, ni nchi hii ilibarikiwa hii, visiwa hivi vilibarikiwa, havikuitwa Maka ndogo kwa kuitwa tu, ni kazi kubwa iliyofanywa na waliopita walioturithisha nchi hii, ambao na sisi tunakwenda kuwarithisha watoto wetu ardhi ya zina, ardhi ya ulevi, ardhi ya liwati. Cha tunabakia shekhe, tukishaswali tumeridhika, alhamdulillah, khamsu salawati wewe na watoto wako. Tukiondoka msikitini, wanaume wanawake, tunakwenda kukatika vibuno kwenye madufu. Ya Rabbi salama weyo siku ya kiyama, we ukatutie lijana, we ukatutie wapi? Jana ipi hiyo? Leo tunaondokewa na maadili. Dhahara alfasad fil barri wal bahr. Leo maasi yameenea kila kona kwenye miji yetu, si baharini wala sio nchi kavu. Uongozi ni kazi. Uongozi Waislamu ni kazi. Haya siyo mambo ya kuyapupiwa. Uongozi ni kazi. Waliofahamu uongozi walikuwa wanapewa, wanakataa, wanakimbia. Kwa sababu nini? Kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile ambacho alikuwa kikichunga. Baba ni kiongozi, ataulizwa juu ya familia yake. Mama ni kiongozi, ataulizwa juu ya watoto wake na nyumba ya mume wake. Kiongozi mtawala ataulizwa kwa raia wake. Wakati wa Mzee Karume alidhibiti maadili pale bandarini pale na uwanja wa ndege kulikuwa kuna utaratibu. Ukisema haya unaashiria unataka kuwarejesha watu mambo ya zamani. Mambo ya zamani yalileta faida. Mambo ya usasa ndio yametufikisha hapa. Leo unatembea barabarani, unampata mtoto wa kiume anatembea viungo vyote vinatetemeka, kalainika. Usasa ndio umetufikisha hapo. Leo usasa umetufikisha pahala kijana wa Kiislamu anaingia kwenye mitandao, anajiweka uchi na kujitangaza kuwa yeye ni khanithi, wala hakuna kuficha tena. Hamsikii sauti za baadhi ya watu wanajinasibisha, wanatoka Zanzibar, wanafanya ubaradhuli na wanajitangaza katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hamwasikii?
Na wenda wewe ni mpenzi ambaye unawasikiliza unabakia unacheka, hapa kazidi hapa, kafikia hivi. Subhanallah. Man raa minkum munkaran, yoyote mwenye kuona uovu miongoni mwenu, falyughayyiru biyadi, yoyote miongoni mwenu atakayeona uovu basi auondoshe kwa mkono wake. Fa in lam yastati, kama huna mamlaka ya kuondosha uovu ule kwa mkono wako, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kama hukuwa na uwezo wa kuondosha kwa mkono, fabilisani, ukemee, useme ile ukiona uovu ukemee. Kama huwezi kukemea kusema kwa ulimi wako, fabikalbi, basi katika ule moyo wako uwe unachukia machafu. Wadhalika adhafu liman. Lakini Mtume anasema kuona madhambi ukayachukia ni kuwa na udhaifu wa imani. Mwenye imani ataondosha kwa mkono, mwenye imani atakemea maovu. Lakini leo mtu anamuona mtu anatembea na nguo ya ndani tu, anasifia, anacheka, anasema maneno 1050. Kwa hiyo mzee wetu Mzee Abedi Karume alifanya kazi kubwa sana katika engo hii. Aliweka utaratibu na watawala, hata mkoloni pia. Huyo mkoloni unemsikia Mngereza, Mngereza aliheshimu silka na tamaduni za Zanzibar. Ndio maana unaambiwa wakati ule baa ilikuwa 5 tu, tena zile baa zilipewa leseni katika maeneo maalum wanaokaa wale wanywaji. Leo njoo uangalie, leo hakuna utulivu hata wa ibada. Leo katika jamii zetu hakuna utulivu hata wa kuuguza mgonjwa. Leo kila uchochoro kuna baa. Kisha sisi tunabakia tunasali, tukikutana kwenye dufu ya Rabbi salama, hiyo siku ya Kiyama ukatutie katika janna.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.